Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetenga shilingi milioni 30 kwa walimu wa skuli zilizofaulisha vizuri, ikiwa ni ahadi kabla ya mitihani hiyo.
Tuliahidi kuwa nao watakaposaidia kufaulisha vizuri zaidi kwa shule zote au walimu wa shule zote au skuli zote ambazo zimesaidia ule ufaulu wa kupatikana Division 1, tutatoa shilingi milioni 30 kwa ajili ya zawadi yao. Kwa hiyo nazo hizo tuko tayari, tunasubiri zifike tabs kwa sababu dhamira yetu ni kutoa siku ile ile moja, wote tuwapatie zawadi zao mahali pamoja.
Aidha, ameongeza kuwa matokeo ya kidato cha 4 ufaulu umeongezeka kwa mwaka 2018 ikilinganishwa na mwaka 2017.
Kwa ujumla, hali ya matokeo ya kidato cha 4 kwa mwaka 2018 kwa mkoa wetu sio mabaya sana, ni ya kuridhisha. Na tunaita ya kuridhisha tukilinganisha ama na mwaka uliopita ama tukilinganisha na mikoa mingine. Kwa mlinganisho wa mikoa mingine, kimsingi hatujapanda sana, hatujapanda ngazi. Tumeishinda mikoa 6 inayotufuata ukiwemo mkoa wa Lindi wa Tanzania bara na mikoa iliyobaki 4 ya Zanzibar. Hiyo bado tumeendelea kushinda. Lakini tunasema kuwa tuna mafanikio kwa sababu tumeweza kuondoa skuli 2 ambazo zilikuwepo kwenye skuli 10 za mwisho mwaka 2017, ambayo ilikuwa ni skuli ya Langoni na skuli ya Mwenge. Hizo zote sasa zimeondoka kwenye 10 za mwisho. Kwa hiyo hatuna skuli hata moja ambayo imeingia kwenye zile 10 za mwisho.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa ametumia nafasi hiyo kutoa pongezi kwa zile skuli ambazo zimefanya vizuri zaidi, ikiwemo skuli ya Lumumba ambayo imetoa Division 1 53 pamoja na skuli nyinginezo, pamoja na kutoa wito kwa wanafunzi ambao hawajabahatika kufaulu kidato cha 4.
Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana skuli ya sekondari ya Lumumba. Wamefanya vizuri mno. Hakuna sifuri kabisa Lumumba. Hata moja haipo. Na wao ndio wanaongoza katika hizi Division 1 147 za kwao peke yao ni 53. Lumumba peke yake. Kwa hiyo wamefanya kazi kubwa sana. Niwapongeze sana. Na niwapongeze pia na skuli nyingine ambazo nazo zimeonyesha kuwa zimeimarika kwa kuongeza idadi ya Division 1. Kwa sekta binafsi niwapongeze sana Laureate International School, wao wanafuata kama ni wa pili. Wameweza kupata Division 1 karibu 14. Kuna Tumekuja na wao wako watatu, wameweza kupata Division 1 11. Kwa hiyo ni hatua kubwa, tunaanza sasa kupiga hatua.